Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wastahili kutukuzwa Mungu wetu, utendaye mambo makuu mno yapitayo fahamu zetu. Wewe unayejibu zaidi ya vile tukuombavyo, wewe unayetutendea zaidi ya vile tuwazavyo, jina lako na litukuzwe tena na tena jioni hii ya leo. Hivi ndivyo tunavyokutukuza kwa yote uliotutendea, kwa yote ututendeayo hata sasa, kwa yale yote ambayo sauti yako yanena nasi na kuyadhihirisha kwetu katika makusudi yako ya milele. Mungu uishiye milele, chukua tena kila fursa na nafasi ya muhimu jioni hii ya leo. Gusa maisha ya kila mmoja aliye chini ya sauti ya nguvu katika neno. Acha iwe ya kwamba makusudi yako ya milele yakatimizwe juu yake, naye akaishi akaitimize hatima yake. Uwe wewe Mungu utakayetukuzwa katika kila eneo la maisha yake. Hivyo Mungu uliyemfikia umbali huu kupitia nguvu katika neno, uwe wewe jawabu la kila kitu katika maisha yake. Acha kutamkwa kwa neno lako kupitia kinywa hiki cha udongo kukafungamanishwe na yale yote yaliyo makusudi na mashauri ya kiungu, na kilele cha yote, wewe ukawe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana na litukuzwe. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena kama hivi ilivyo, wewe ukiwa upande ule mwingine wa redio yako na au kwa upande ule mwingine ukiwa mbele ya kompyuta yako, simu yako au tablet, iPad na kila kile ambacho ndiyo nyenzo ambayo Mungu anakufikia kwayo saa hii. Nina hakika kabisa ya kwamba wema wa Mungu hautakupungukia pale ulipo. Vivyo ndivyo utakavyofanya vema ukiwashirikisha watu wengine, watu kadha wa kadha. Wataarifu kwamba nguvu katika neno iko hewani saa hii na Praise Power Radio. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia mtandaoni, forward, watag wengine, like, comment, hakikisha umesubscribe kwa wale wa YouTube, na mkono wa Mungu aliye hai ukanyooshwa juu yako vivyo, kuyafanya yote uyatendayo yakaone kufanikiwa vivyo. Naam, tumekuwa na majira ya majuma kadha sasa nikinena juu ya hatima yako na maisha yako, maisha yako na hatima yako. Na juma lililopita nimeanza kuongea nawe kuhusiana na wasaidizi wa hatima yako. Wewe ambaye pengine ndiye unayeambatana nami kwa mara ya kwanza, nitakushauri nenda katazame mtandaoni kupitia ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, au nenda Hebron Media kwa YouTube, nawe utakutana na vipindi vilivyotangulia, nami nina hakika kabisa yako mengi ya utele yatakayotosha kukusaidia kugeuza mwelekeo na mtazamo wa maisha yako. Lakini leo hii Mungu ananileta kwako kwa kusudi la kugusa sehemu ya pili ya wasaidizi wa hatima yako, nayo italenga zaidi mdhihirisho wa hawa wasaidizi wanadhihirika katika namna ipi, na pili itakuwa ni vita ya wasaidizi wa hatima yako kuwa ni vita yako wewe mwenyewe. Kabla ya hapo, maandiko mawili ya kusoma siku hii ya leo. La kwanza ni katika Nyakati wa Kwanza 12, nitasoma mstari wa kwanza na kisha nitaruka nisome mstari wa 18. Basi hawa ndio wale waliomjia Daudi huko Siklag alipokuwa akijificha kwa ajili ya Sauli mwana wa Kishi. Nao walikuwamo miongoni mwa wale mashujaa waliomsaidia vitani, waliomsaidia vitani. Na nena tena mkazo wa kipengele kile, Waliomsaidia vitani, waliomsaidia vitani. Mstari wa 18, ndipo roho ikamjia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, e Daudi, na wa upande wako, e mwana wa Yese. Amani, naam, amani iwe kwako na amani iwe kwao wakusaidiao, maana akusaidiae ndiye Mungu wako. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe maakida wa kile kikosi. Haleluya! Hapa Abishai amenena maneno yaliyo jumla ya yote. Hii ni nadhiri ya watu wanaoweka mafungamano na mwanadamu. Wanasema sisi ni wako, e Daudi, sisi ni wa upande wako na ni watu wako. Sisi tuko hapa kukusaidia wewe, na tunakusaidia kwa sababu anayekusaidia wewe ni Mungu wako. Watu hawa wanachokiona ni mwanadamu anayesaidiwa na Mungu. Hawaendi kwa mwanadamu yoyote kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya madaraka yake, kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya vipawa vyake au vyovyote alivyonavyo mtu huyu. Wameona jinsi ambavyo mtu huyu Mungu ndiye amsaidiae. Ndipo nisome andiko jingine la pili katika Warumi sura ile ya 16. Unasema pengine haya ni mambo yote yako Agano la Kale, hatuelewi unachoongea inawianaje na maisha haya ya Agano Jipya. Tazama Warumi sura ya 16 na mstari ule wa 3. Maandiko yanasema, huyu ni Paulo mtume ananena hapa, nisalimie Priscilla na Akila watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Ukitaka kuona tafsiri ya neno lile watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, utatambua katika King James Version ya Biblia inasema, greet Priscilla and Aquila, my helpers in Christ Jesus. They are my helpers. Hawa ni wasaidizi wangu. Paulo anaponena ni watendakazi pamoja nami, aliyekuwa the apostle hapa ni Paulo mtume. Hawa watu wakathibitika kuwa ni watu waliokuwa wasaidizi wa Paulo. Na nena nini hapa kwa maisha yako? Kwa usemi wa Abishai mbele ya Daudi na mahusiano ya Paulo mtume na Priscilla na Akila, hii inakwambia mafanikio ya mwanadamu yoyote, mafanikio ya mtu yoyote ni jambo lisilowezekana kabisa, ni jambo ambalo kamwe halitakuja kutokea pasipo msaada wa Mungu na mwanadamu aliye sahihi. Ni jambo ambalo lisahauliwe kabisa kama Mungu hakusaidii na kukupa wanadamu wakusaidiao, huku akijua kwamba Mungu ndiye anayekusaidia. Hapa naipishe mbali kabisa kwa habari ya wale wote ambao wanawatazama wanadamu kuwa ndio kama Mungu wao. Hapa naipishe mbali kabisa kwa wanadamu wale wanaowasaidia wengine kisha wakapiga vifua vyao na kusema, nisingekuwa mimi wewe ungekuwa wapi leo hii? Kwa kuwa amsaidiae mwanadamu hata kama ni kupitia mwanadamu mwingine ni Mungu wa mwanadamu huyo. Mpendwa msikilizaji, hatima ya kila mtu ina mafungamano na hatima ya wengine, na maisha yana mafungamano na maisha ya watu wengine. Life will always be interconnected, na ndivyo ilivyo. Kuna hiyo interconnection ya hatima za watu. Kama hayuko hai Samuel, hautampata Daudi. Hatima ya Daudi ilifichwa kwenye pembe ya mafuta ya Samuel. Kama hakuna Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo hana jukwaa la kuwa na sauti. Kama hakuna Elieza, huyu mtu aitwaye Ibrahim hangekuwa na hatima iliyo bora, maana Isaka angeweza kuoa Mkanaani. Na mwisho wa hatima Ya matumaini yetu sote ingetindika. Yuko aliyekutangulia, yuko uliye pamoja naye, wako wanaokuja baada yako. Maisha yana mafungamano ya mwingiliano wa mambo. Ni lazima Mungu awe ndiye akusaidiaye, nawe ukapate watu walio sahihi wakusaidiao, walio wasaidizi wa maisha yako. Juma lililopita nimenena wako wale wa namna nne, nami nimeshughulika na hao wa nne wa namna zile nne, yaani walio chini yako, walio juu yako, wale watu wa familia au marafiki, na kisha wale ambao ni manabii au washauri wa maisha yako. They are mentors of your life. Ni nini ninachotaka kukushirikisha siku hiyo leo? Ni kile ambacho nimekuambia hapo awali kwamba ni mdhihirisho wa wasaidizi wa maisha yako, na kisha niongee kuhusiana na mambo matano yanayohusisha vita ya wasaidizi wako. Ni vita yako wewe. Vita ya wasaidizi wako ni vita inayokuhusu wewe. Ukiondoa mtiririko wa zile ngazi nne, unaweza usiwe na uwezo wa kupambanua moja kwa moja kwamba hapa unajihusisha na msaidizi wa ngazi ya namna gani, lakini zingatia, wasaidizi wengine wanaweza siwe wa maisha yako ya moja kwa moja. Hautaishi nao maisha yote mpaka siku unaondoka hapa duniani. Wengine unakutana nao kwa tukio, lakini ni wasaidizi wa hatima yako. Wengine unakutana nao mahala ambapo hukudhani, lakini wamekusudiwa wawe wasaidizi wa hatima yako. Hawa wasaidizi wa hatima yako wanadhihirikaje? Unakutana nao katika mdhihirisho wa namna gani? Hii ni manifestations of your destiny helpers. Ya kwanza ni pale ambapo unakutana na msaidizi wa hatima yako anayekusaidia kwa namna ya kukushauri. Huyu ni advisors, sio mentors kama wale nilionena. The mentor ni someone, ni mtu fulani ambaye unaishi naye, unaenda naye umbali mrefu, na impact ya maisha yake utaishi nayo pengine, ya mashauri yake utaishi nayo pengine maisha marefu, miaka mingi. Na huyu ambaye ni mshauri kwa maana ya advisors ni mtu ambaye ananena neno ambalo linakufaa, linaweza likaleta matokeo ya maisha yako yote, lakini ni msaidizi wa hatima yako aliyekuja kwa neno la ushauri. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuna mtu anaitwa Naamani Mkoma, ni jemadari wa majeshi ya jeshi la Shamu, na alikuwa na ukoma. Katika nyumba yake kulikuwa na kijakazi, ni binti aliyechukuliwa mateka katika vita. Naye akanena neno la ushauri, anamwambia mke wa Naamani, ingekuwa huyu bwana wangu mume wako angeweza kujua ya kwamba katika Israel kuna nabii, angeweza kuondoa huu ukoma juu yake. Maandiko yanasema ameshinda vita nyingi, akaletea taifa lake heshima, lakini alikuwa na walakin. Biblia inasema lakini, they are buts of life, ni kasoro za maisha. Na maandiko yanatuambia mke wake akamwambia mume wake, na Naamani akamwambia mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu akaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alirarua mavazi akisema, huyu ni nani ananichokoza saa hii? Mimi ni nani hata niwe mtu wa kuponya mtu ukoma? Elisha akasema aje huku na aone na kujua ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Safari hii yote iliyohusisha wafalme, majemadari, manabii ilikuwa ni ushauri wa kinywa cha kijakazi ambaye jina lake hatujui ni nani. Huyu ni msaidizi aliyeachia wazo linalokufaa maisha yako yote. Inategemea ni kwa kiasi gani unalo sikio lenye kusikiliza mashauri ya kushauriwa na msaidizi ambaye amekuwa ordained na Mungu kwa ajili ya kutimilizwa kwa hatima yako. Mdhihirisho wa pili wa wasaidizi unaoweza kukutana nao usoni pa nchi Ni wa ule mdhihirisho wa wale tunaowaita watoa taarifa, they are informants. Ni watu ambao watakutaarifu habari ya mambo yale unayotaka kuyasikia. Hapa tumesoma habari ya Daudi akiwa anatoka Ziklag, lakini Ziklag ndiko mahala ambako Daudi alikutana na tukio la familia yake yote kuchukuliwa mateka. Watu 600 wa vita aliokuwa nao, familia zao pia zilichukuliwa mateka zote, na yale yaliyokuwa yamefuata baada ya hapo, walilia wakaomboleza. Safari ikaanza ya kuwafuatia jeshi la Waamaleki waliochukua mateka familia ya Daudi. Hapo njiani wakamkuta Misri aliyechoka na safari, ana njaa, hajala chakula muda mrefu, akiwa katika hali ya kuzimia. Majeshi ya Waamaleki wamemwacha hapo ili ajifie mwenyewe. Daudi akamkuta hapo mtu huyu, akampa chakula na maji, akampa mkate wa tini na zabibu. Naam, Biblia inanena ya kwamba roho yake ikamjilia. Naye Daudi akamuuliza, wewe ni nani na wewe ni mtu wa watu gani? Naye akatoa taarifa za yote aliyohitaji kuyasikia Daudi. Akasema, mimi ni mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Sisi tulitoka kambi fulani tukaenda kuvamia kambi ya Daudi, tumeipiga na kuichoma moto. Daudi akamuuliza akasema, je, waweza kuniongoza mpaka pale bwana wako alipo? Huyu mtumwa wa Mwamaleki akasema, niapie tu kwa Mungu wako ya kwamba hautaniua baada ya hapo, wala hautanitoa kuwa mateka tena kwa yule bwana wangu. Huyu ni mtu aliyetoa taarifa alizozihitaji Daudi. Ndiyo maana kwa namna moja au nyingine, taifa na mataifa wanaajiri kwa juhudi kubwa na kutumia gharama kubwa kujenga system za mambo, kujenga system ikiwa ni za miundombinu ya nyenzo au watu, vyombo, ili tu kutafuta taarifa, nini kinaendelea wapi na nini kinafanyika wapi. Kwa nini? Ni kwa sababu hatima yako haiwezi kutimilizwa kama wewe uko gizani, kama hujui adui yako anakupangia nini, kama hujui kwa nini adui anatengeneza silaha zote zile kali, kama hujui kuna mema yako yamekwamia wapi. Mungu ili akuwezeshe wewe kutimiza hatima yako vema, atakuinulia wasaidizi watakao operate kwa namna ya kukufanya uwe umetaarifika vya kutosha kwa habari ya yale unayotakiwa kuyafanyia maamuzi. Hizi huwa ni taarifa zinazokupa wewe kujumlisha na kufanya maamuzi ya mambo yatakayohusu maisha yako mwenyewe. Unaambiwa wazi kwamba huyu anayejifanya kwamba ni mtu mwema kwako anataka kukuoa, ni mtu aliye na mke wake na watoto, ametelekeza familia huko na huko, na yeye anajifanya kuwa ni mtu anataka kukuoa. Hii ni taarifa umepata, na wewe ufanye maamuzi. Ni taarifa unayoipata itakusaidia kufanya maamuzi yatakayokusaidia kutimiza hatima yako. Tatu, wasaidizi wa hatima yako huweza kudhihirika kwa sura gani? Ni katika wakati ambapo wanadhihirika kwa namna ile ambayo wanakuja kama watu wenye sauti yenye nguvu, yenye mamlaka ya maelekezo. Hawa ndio washauri ambao tunawaita sauti ya nabii au mentor. Yaani unaona watu hawa kile anachokuelekeza hakiishi kwenye maneno yake, lakini kinakufungulia milango na kinakuwezesha wewe kuwa na nguvu ya kutenda zaidi ya yale ambayo umejitahidi kuyatenda miaka nenda miaka rudi. Injili ya Luka sura ya 5 tunasoma habari ya jinsi ambavyo Petro alijaribu kuvua samaki usiku kucha. Hali akiwa anajitahidi usiku kucha hajapata kitu, hata samaki mmoja. Naye alikuwa anaziosha neti, anaziosha nyavu zake ili aweze kufunga kazi kwa siku ile. Yesu akaja akamuomba mashua yake itumie kuhubiria. Mara baada ya hapo akamwambia, tweka mpaka kilindini, nenda kazishushe nyavu.
Na Petro alikuwa akinung'unika pale kwamba Bwana, si tumevua usiku kucha hapa, hakuna kitu tulichopata. Kwa taaluma ya uvuvi, samaki wanakuwa wanapatikana kiwepesi wakati wa usiku. Wakati wa mchana saa hii tukienda asubuhi hii jua linatoka. Naye akamwambia, lakini bila shaka kwa neno lako nitaishusha nyavu. Wale wanaosoma Biblia ya King James Version ya Kiingereza, Yesu alimwambia azishushe nyavu katika wingi, lakini Petro akasema mimi nitaishusha nyavu. Kwa hiyo akashusha nyavu moja. Biblia inasema siku ile alivua samaki walio wengi kiasi cha nyavu kuchanika na mashua ikajaa kiasi cha kutaka kuzama. Ndipo Petro anapotoka anakutana na Yesu tena ufukweni, anamwambia Bwana, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu alijua ya kwamba huyu anayenena maneno kiwepesi, na maneno inafungua milango katika vina vya mambo na rims ambazo wanadamu hawaelewi imekuwa kuwaje mpaka iwe hivi. Tumevua usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lake kuna milango na uwezo ambao hatukuwa nao umechukua nafasi juu yetu. Hiki ndicho ninachokiita mtu anenaye kwa sauti ya nabii katika maisha yako. Alafu yale ambayo ulikuwa ukikwama kuyatenda miaka nenda miaka rudi, unajaribu kidogo na milango inafunguka na uwezo unatokea ndani yako, unayatenda na unafanikiwa. Nne, mdhihirisho wa wasaidizi wa maisha yako ni mdhihirisho wa namna gani? Hawa ni wale tunawaita watangazao habari njema zinazokuhusu. Moja ya nyakati huko nyuma nimehubiri kutokea madhabahuni moja kwa moja habari ya ujumbe ninaoita the evil broadcasters, au watu ambao kazi yao wao ni kutangaza habari za mabaya mabaya tu, mabaya mabaya tu. Wao kazi yao ni kutafuta jinsi gani familia yako imekutwa na skando ya namna gani. Watatafuta hata zile ambazo hazipo wajaribu kuzitengeneza, watatafuta zile za kubambikia ili wakubambikie, ili habari mbaya isikike na kunenwa katika maisha yako. Lakini Mungu anapokuinulia watu hawa ambao ni wasaidizi watakaonena yaliyo mema, watu hawa wananena yaliyo mema mahala usipokuwapo, wananena yaliyo mema ili wakupendekeze kwa yaliyo mema. Kuna mtu ambaye alikuwa ni msimamizi wa kazi za mtu aitwaye Boaz. Moja ya siku Boaz akiangalia wafanyakazi wanaovuna katika mashamba yake, Boaz akaona binti mmoja anafanya kazi kwa bidii sana. Akauliza, huyu binti ni nani? Anayemuuliza ni meneja wa mashamba yake. Na huyu meneja akasema, binti huyu anaitwa Ruthi Moabu, ndiye mwanamke aliyetoka na Naomi kutoka huko Moabu. Huyu si binti kama mabinti wengine, huyu ni mchapakazi. Akiingia shambani asubuhi ameinama mpaka jioni, wala hajichanganyi na mabinti wengine wowote baradhuli. Saa ile huyu meneja wa shamba anaripoti kwa Boaz. Boaz akamwambia, itunze habari hiyo isisikike kwingine. Hii ilikuwa ni habari ya mtu ambaye ananena mema kwa mtu mwingine yanayohusu mtu mwingine. Kwa maneno ya mtu huyu ambaye ni msimamizi wa shamba, Boaz alimuoa Ruth, na yale yaliyokuwa masazo anaokota Ruth yalitupiliwa mbali. Ruth alikuwa mmiliki wa mashamba na ng'ombe na mali katika nyua za Boaz. Nini inatokea? Ni kwa sababu kuna mtu ananena yaliyo mema mahala ambapo wewe mwenyewe humsikii. Tano, ni mdhihirisho namna gani wa wasaidizi wa hatima yako unaoweza kudhihirika. Ni mdhihirisho wa kile tunachokiita the prophetic association. Ni pale ambapo wewe unakaa katikati ya kundi la manabii. Biblia inamuita Sauli mwana wa Kishi. Nauliza, je, Sauli na yeye ni nabii siku hizi? Sauli alitoka kwenda kutafuta punda, na mwisho wa siku alitoka akaenda akakutana na Samuel. Samuel akamtia mafuta akamwambia, utakapotoka hapa, tazama utakutana na kaburi la Raheli. Utapita hapo, utakutana na watu watatu wanaenda katika nyumba ya Mungu, wamebeba mikate mitatu na mwanambuzi na kiliba cha divai. Watakupatia mikate miwili, kibali chako kimeanza. Nawe utakapoendelea mbele, utakutana na kundi la manabii wanatabiri, na Roho wa Mungu atakuja juu yako kwa nguvu, na wewe nawe utatabiri. Hawa ni wasaidizi wanaoumba your spiritual climate, hali ya anga lako, hali ya hewa inaundwa, inatengenezwa na kundi hili la watu watabirio. Na wewe ukijikuta uko katikati yao, yale yanayotenda kazi kwao yanaanza kutenda kazi ndani yako. Wale ambao tuko katika huduma tunaelewa kwa kina, hasa ninapoongea na watendakazi na wachungaji na watumishi wa madhabahu mara kadha, kwamba angalia maisha unayoishi, unayatiisha chini ya mafuta ya nani? Unayatiisha chini ya mamlaka ya kiungu ya nani? Kama huyu anayekufunika kwa mbawa za anointing ni mtu baradhuri, ni mtu aliyenajisika, ni mtu aliyetapeli, ni mtu aliyemwongo, uwe na hakika ya kwamba madhara yanayomkuta mtu huyu yatawakuta walio chini yake. Uwe na hakika hiyo. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hicho tunachokiita the prophetic association. Unapojihusisha na nabii huyu, Yesu alisema yeyote anayempangaa kikombe cha maji mmojawapo wadogo hawa, ijara yake haitapotea. Yeyote anayempokea nabii kwa kuwa ni nabii, ijara ya nabii huyo itaambatana naye. Na yeyote anayempokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, ijara ya mwenye haki huyo itaambatana naye. Inamaanisha nini? Hali kadhalika kama unampokea mwovu huku ukidhani kwamba huyu mwovu ni mwenye haki, ijara ya maovu yake itaambatana nawe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwa kule kuambatana naye, iwe ni kwa mguso, iwe ni kwa kumtumikia, iwe ni kwa kumtendea yaliyo mema kwa dhabihu zako au chochote, yale anayoyabeba yatakuja juu yako. Kwa hivyo ni hekima ya Mungu kwa kila atakayeishi akatimize hatima yake, awe na hakika ya kwamba huyu ambaye ndiye nabii unayetaka kujihusisha na maisha yako, awe ni Samuel atakayebeba pembe ya mafuta akiiachilia juu yako. Wewe utakuwa Daudi atakayekaa mahala pa kiti cha enzi. Sita, inadhihirikaje wasaidizi wa hatima yako? Ni sauti inayonenwa ikikutetea au ikipendekeza mema kwa niaba yako mahala ambapo wewe haupo. Hoja ya Boaz, Ruth na msimamizi wa mashamba ya Boaz ni tofauti na hoja hii namba 6 ninayokueleza, inayohusu kwa mdhihirisho wa kile ambacho Sauli mfalme anaambiwa apatikane mtu mwenye hekima, mtu amchaye Mungu, mtu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake, naye anajua kupiga kinubi kwa ustadi. Mtu huyu atakapokuwa akipiga kinubi, mapepo yanayomtesa mfalme yatamwacha. Mtu asiye na jina akasema, mtu huyo si mwingine, mimi nimemwona, ni Daudi mwana wa Yese wa Bethlehem. Wakatuma wajumbe kutoka ikulu kumtafuta Daudi. Hii ni watu wanaonena yaliyo mema wakipendekeza jina lako kwamba ukae mahala ambapo wewe mwenyewe hukuwahi kugombea, hukuwahi kuapply, hukuwahi kujielezea kwamba una uwezo huo wanaouongelea wao. Wao wamekuona na wananena mahala milango itakapofunguka kwa ajili yako. Watu hawa ni mdhihirisho mwingine wa wasaidizi wa hatima yako. Saba, wanadhihirikaje wasaidizi wa hatima yako? Ni pale Mungu anapokupa mke au mume aliye mwema, mke au mume aliye mwema, mtu ambaye furaha yake na fahari yake ni kuona ya kwamba umeishi ukatimiza na kutenda yale yote aliyokupa Mungu kuyatenda. Mtu ambaye furaha yake na utoshelevu wake ni kuona ya kwamba Maisha yako yametenda na kutimiza yale Mungu aliyokupa kuyatenda na kuyatimiza usoni pa nchi. Mpendwa msikilizaji, maisha ya wengi yamekuwa na machozi, maisha ya wengi yamekatiliwa mbali, maisha ya wengi yamekwama kabisa kutimiza hatima zao kwa sababu tu ya mke au mume asiyefaa. Pigo lililo kubwa kabisa kati ya yale ambayo nimenena katika vipindi vilivyopita ni lile ambalo wakati muharibu wa hatima yako anakuinukia, anakufungamanisha na mwenzi wa maisha yako, yule asiyefaa, atakayeyapiga uliyoyataabikia, atakayeporomosha jina ulilolijenga kwa miaka mingi ili liwe na heshima na hadhi. Mungu huyu na awe Mungu atakayekutenga na kila namna ya pigo litakaloporomosha maisha yako kwa sababu ya mtu uliyempa dhamana kuwa ni mwenzi wa maisha yako. Nane, hudhihirika kwa sura gani? Ni pale ambapo Mungu anakuinulia waombaji au watu wanaoomba pamoja nawe. They are your prayer partners. Ni watu ambao hawatakuacha kama vile walivyokukuta, watu ambao watayainua tu maisha yako, watu ambao katika kila unapofungamana nao maisha yako yanabadilishwa kuwa bora zaidi, watu ambao mara zote wanabeba mzigo wa maisha yako, hata pale ambapo wewe umejikatia tamaa mwenyewe, wao hawakukatii wewe tamaa. Wanaamini ya kwamba bado Mungu ana ajenda ya mema katika maisha yako na ni lazima ataitimiza tu. Tisa, inadhihirikaje namna ya wasaidizi wa hatima yako? Ni wale ambao tunawaita walimu. Hawa ni wakufunzi, hawa ni watu wanaokufundisha njia za maisha na njia za Mungu. There are ways of life and the ways of God. Kuna njia za maisha na njia za Mungu. Njia za maisha ni kanuni za kawaida ambazo mtu yoyote ambaye hata kama hana Mungu anapozifuata atafungulia maisha ya kupendwa na kuwa na kibali na watu kwa sababu ya kanuni za maisha. Kwa kuwa maisha kwa kawaida yako governed na principles of life. Katika kila eneo kuna kanuni za maisha zinazotawala maisha. Kama mtu huyu si mwaminifu, anaoperate katika kanuni ya kupanda kutokuwa mwaminifu, atachukiwa. Mtu mwizi hatakuwa na makao. Mtu mwongo, mfitini, anaoperate kinyume cha kanuni ya Mungu katika maisha. Na mtu anayewapenda na kuwajali wengine na kujitolea. Nimeona moja ya nyakati katika mtandao, kijana wa Kiafrika kule Ufaransa ambaye alipanda kwenye jengo la ghorofa kama 8-9 hivi. Kuna mtoto mchanga ananing'inia, alikuwa akicheza na amenasa kwenye ghorofa kwa nje. Kwa hiyo akaning'inia, ndani ya muda wowote anaweza kudondoka. Huyu kijana akaanza kupanda kwa nje ya ghorofa mpaka ghorofa ya 9, analuka ghorofa kwa ghorofa kwenda kuokoa yule mtoto. Watu walio ndani ya nyumba hawakuweza, kwa kuwa jengo limejengwa kwa namna ambayo hawawezi kumwokoa yule mtoto kwa nje. Kijana huyu aliitwa na rais wa Ufaransa, na rais akampa ofa mbili. Jambo la kwanza, akamhakikishia kwamba wewe utaishi Ufaransa kwa kadri utakavyo, pokea uraia. Jambo la pili, akamuuliza kama unataka kazi nikupatie kazi katika area ipi, iwe ni katika jeshi, iwe ni katika eneo lolote ambalo wewe unadhani unahitaji. Hii inaanza kukwambia kwamba mlango huu umefunguka. Kwa nini? Kwa sababu alionyesha thamani ya kujali uhai wa mtu. Anadanda katika ghorofa hii wakati kamera zikiwa zinamwangalia, maana yake hata yeye usalama wake haukuwa umehakikishiwa kwamba anapofanya hii hatima yake ni nini. Alijidhabihu kwa ajili ya kujali uhai wa mtu, na hakujua kwa tukio lile milango imefunguka kwa ajili ya siku zote za maisha yake. Hizi ni njia za maisha. Njia za maisha zinaweza kukusaidia kukusukuma mahala fulani, lakini mwalimu au mkufunzi anayekufundisha njia za Mungu anakupa majawabu ya mambo yatakayokwenda katika umilele. Utaishi ufanikiwe na kustawi hapa usoni pa nchi, Lakini hata unapoondoka usoni pa nchi, maisha yako yanaendelea upande wa pili. Ndiyo, maisha yako yataendelea. Mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Hakuna namna ambayo unadhani ni dini dini tu, ni imani imani tu, ni aina tu ya watu wametunga ili watu. No! Ndiyo maana mbele ya macho ya watu zaidi ya 500 Yesu anapaa kwenda mbinguni na macho yao yakiona, na malaika anawaambia kwamba Yesu yule mnayemwona anaenda, siku moja atarejea aje kuwachukua wale walio wake. Hii inakwambia kuna mahala pa umilele tunaenda. Anayekufundisha njia za Mungu ni ili uitimize hatima yako hapa na kisha ukapewe yaliyo mema katika umilele wako. Naam, jambo la mwisho, msaidizi hudhihirika katika namna ya malaika aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kukutumikia katika yaliyo mema. Malaika ni kona nyingine iliyo na kina ambayo Mungu akinipa neema katika masaa haya haya, katika majira yafaayo, nitakushirikisha yale yanayohusiana na operations za malaika kwa kina chake. Lakini hatimaye mambo matano yanayokujulisha kwamba vita ya msaidizi wa hatima yako ni vita yako wewe. Vita ya msaidizi wa hatima yako ni vita yako. Mambo matano. Kuna roho tunaita roho za wazuiliao, they are blockers spirits. Wanafunga na kuharibu, wanazuia malaika wa msaada wako, wanazuia msaidizi wa hatima yako asitende jukumu lake ipasavyo. Hapa ndipo unapohitaji maombi, ushauri na maelekezo. Wanaweza kukuzuia usiwe na fursa ya kuwa na mchungaji aliye mzuri, wakakupatia wachungaji feki na manabii feki na kila aina ya wale wanaojiita kuwa ni wa Mungu, huku wakikana kanuni na sauti ya Mungu. Wanaweza kukufungia usikutane na mke aliye sahihi, mume aliye sahihi, wakakufungamanisha na watu baradhuli. Wanaweza kufunga njia usikutane na rafiki wa kweli, mshauri wa kweli, nawe ukakutana na watu wenye maneno ya kujipendekeza, watu walaghai, watu watakao yamaliza maisha yako, watakao yaweka mtegoni maisha yako na kuyamaliza. Wanaweza kukutenga na daktari aliye sahihi, aliye mzuri, wakakufungamanisha na daktari aliye fake, akakupa prescription ya dawa ambayo itayaangamiza maisha yako. Mara kadha nanena kuhusiana na mzee wetu mmoja miaka mingi kidogo imepita ya 2000 mwanzoni, ambaye alienda kwa Bwana. Moja ya nyakati alikuwa ametoka kutoka mikoani, yuko hapa Dar es Salaam, na akajisikia vibaya kidogo. Yuko tayari na visa yake na yuko na tiketi, watoto wake wamemuita kwenda kuwatembelea kule Amerika, na anangojea tarehe tu aende. Akaenda ili achekiwe, na anatazama, anajisikia vibaya kidogo. Daktari akaandika dawa na anataka kumchoma sindano, akamwambia hapana, hizo sindano ambazo ndani yake zinakuwa na salfa mimi huwa zinanidhuru, kwa hiyo tafadhali usinichome sindano hiyo. Na daktari ni mkorofi, anasema kwamba unanifundisha mimi kazi na nini. Akamchoma sindano. Ndani ya usiku ule mwili wote uliumuka kama ameungua na maji ya moto, na mzee hakuweza kuinuka katika kitanda kile alicholala mpaka alipoenda katika njia ya watu wote. Nakumbuka siku ile ilikuwa ni siku ambayo alikuwa ndio siku ya safari yake kwenda Amerika. Akasema nitasafiri tu, naye alienda katika njia ya watu wote. Kwa nini? Amekutana na msaidizi wa kipepo, msaidizi asiyekuwa sahihi. Vita ya msaidizi wako ni vita yako wewe. Pili ni pale ambapo msaidizi wako anaweza kuwa ni mtu anayekufungamanisha na mafungamano yasiyokuwa sahihi. Kuna mtu anaitwa Uzia katika siku za maandiko. Biblia inasema kwamba Uzia alipokufa, mimi Isaya mwana wa Amos niliona maono, mbingu zilifunguka. Huduma ya Isaya ilithibitishwa vema, ikaenda kiwango kingine Uzia alipokuwa amekufa. Kumbuka, Isaya ni kati ya manabii waliokaa katika ikulu ya Israeli, na Uzia ni mfalme. Kwa hivyo Uzia Ana mambo ambayo katika hayo hayawezi kuruhusu Isaya akutane na Mungu. Tazama wale ambao unajifungamanisha, ikiwa ni wasaidizi wa juu yako, chini yako, au sawa nawe kama marafiki na ndugu, kama wana mafungamano yoyote na giza, hiyo vita yao ni vita yako. Tatu, tazama wakati msaidizi wa maisha yako anapigwa kwa shambulio la mauti. Shambulio la mauti hapa namaanisha kuna watu ambao ni lazima wawe hai, ni lazima wawe hai ili hatima yako ipate kutimizwa. Kuna watu ambao kila mtu ambaye anaishi naye, anakutana naye, ana mpango ulio sahihi na mwema kabisa kwa ajili yake, huyo mtu ataishia kuzikwa. Moja ya siku nimekaa na binti ambaye ametoka kufiliwa na mume. Binti huyu amelelewa na mama akafariki binti akiwa na miaka 2. Amelelewa na mtu mwingine, amefika mahala anamaliza darasa la 7, huyo ndugu kafariki. Ameenda kwa ndugu mwingine, huyo binti amekaa akafika mahala, huyo ndugu naye amefariki. Amekuja Dar es Salaam anafanya kazi, amefika mahala, huyo bosi amefariki. Amekuja mahala, njia yake ya pekee ambayo hatimaye ilikuwa ya kuondoka kwenye taabu na pengine apate pumziko la maisha, amepata ndoa, yuko na mtoto mmoja, huyu mume naye amefariki. Na unaona kwamba kila mtu anayetokea katika maisha yake ili aweze kubadilisha maisha yake, kumpeleka kiwango fulani, roho ya mauti itaondoa maisha ya mtu huyo ili yeye aishi akiteseka na kukosa mwelekeo, ili hatima yake iwe ni mtu anayetumikishwa na shetani katika ajenda za mambo ambayo Mungu hakumkusudia katika maisha yake. Ndiyo maombi huwa nayaomba siku zote: farasi wako wasigongwe na nyoka, wasaidizi wa hatima yako wasiuawe, wasivunjwe miguu, wasipigwe na upofu, wasichukuliwe mateka, wasicheleweshwe wala wasijeruhiwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni pale ambapo vita ya wasaidizi wa hatima yako inahusisha wale ambao tunaita wasemaji wa shetani wanapokuwa karibu nawe au wanayezunguka maisha yako. Mpendwa msikilizaji, kuna wale ambao tunawaita watu ambao wasemaji wa shetani katika maisha yako, wanawasiliana na shetani, wanawasiliana na adui, na wako katika maisha yako, wanajua nini kinaendelea katika maisha yako, ili waweze kuripoti katika kambi ya watesi, wanene kwamba ile project ameanza tayari, saa hii ameanza kwenda shule, saa hii ameanza mfungo, saa hii amejifungia ndani, siku hizi anasoma neno sana, siku hizi ana kikundi cha watu wanaomba na yeye, siku hizi hakauki mahala pa madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo ni watu unaowaamini huku wakitoa taarifa katika kambi ya wale watakaonena manuizo kinyume nawe. Vita yao ni vita yao. Tano, ni pale ambapo kuna kuwako na msaidizi ambaye amecheleweshwa au wewe ndiye uliyekosea timing ya majira na wakati ulio sahihi. Katika Injili ya Luka sura ile ya 22 mstari wa 10 hadi wa 12, Yesu anawatuma wawili kati ya wanafunzi wake, anasema nendeni mtakutana na mtu anatoka kisimani akiwa amebeba mtungi wa maji. Muulizeni kwamba ni wapi pale ulipomwandalia Bwana chumba ambacho atakaa ale Pasaka na wanafunzi wake. Kama ingetokea kwamba huyu mtu ambaye Yesu anasema nendeni yuko pale mtakutana naye amebeba mtungi anaenda kwake, kisha ambataneni naye mpaka nyumbani kwake. Ingetokea kwamba huyu mtu siku ile ameenda akabaki kisimani, akaanza kupiga soga mpaka jua likazama, hawa wanafunzi wangekuja wakakuta hakuna mtu yoyote ambaye amebeba mtungi pale. Hatima ya jambo lile imekwama. Au mtu huyu siku ile angekuwa amepita mapema akaenda akapitiliza, ameshafika nyumbani. Hawa wanafunzi nao walichelewa mahala, sijui wakienda kukata miwa au kufanya shopping madukani, wakaenda kona fulani wakatazama na michezo hii na ile, kisha ndipo waende pale wakakuta yule mwenye mtungi ameshapita. Hawangeingia kwenda kuuliza kila nyumba ni nani alipita na mtungi pale leo. Hii inakwambia ni vita yake ndiyo vita yako. Lazima aende katika timing inayotakiwa.
Asome kwa wakati anapotakiwa kusoma, awekwe mahala unapotakiwa kuwekwa kwa wakati anapotakiwa kuwepo, na kusudi la Mungu likatimizwe katika maisha yenu. Unafanya nini? Mambo matano kwa haraka. Jambo la kwanza, watambua we mwenyewe, tambua umekusudiwa kutimiza nini usoni pa nchi. Jukumu la hatima yako ni nini? What is your destiny assignment? Pili, ni lazima uondoke kabisa kutoka katika mambo yoyote yasiyofaa, mambo yoyote yasiyofaa, yoyote yasiyofaa. Tatu, ishi ukiomba maombi tunayoyaita maombi ya maulizo, yani the inquiry prayers, maombi ya maulizo kwamba Mungu uliniumba kwa ajili gani? Kwa nini naishi hapa? Je, hiki nilichosomea ndicho ulichokusudia niishi nikikitenda, au ajenda yako ni nyingine? Huyu ndiye mume sahihi au mke sahihi au la? Hii ndiyo kazi unayonipatia au ni mtego wa shetani? Omba maombi ya maulizo. Omba kwa ajili ya wasaidizi wenyewe wa hatima yako. Hilo ni jambo la nne. Omba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima yako, na kisha waepuke waangamizao hatima yako pale ambapo Mungu anakufunulia au kukuonyesha kwamba huyu ni mtu aangamizae hatima ya maisha yako. Ili yote yaweze kuwa yanawezekana, lazima mwanzo wake uwe umempa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fungua moyo wako saa hii. Kama wewe hujampokea Yesu kuwa Mwokozi wako, omba nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kila namna ya uovu na udhalimu, unifanye kuwa wako hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, na hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja. Uwe tayari kukutana na malaika wa msaada wako na wasaidizi wa hatima yako. Kwa mawasiliano ya jinsi unavyoweza kupata ushauri, maombezi na maelekezo ya jinsi ya kufika mji wa Bwana, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 06 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba nyingine 0715 24 20 24. Hii ni 0715 24 20 24. Namba ya Airtel ni 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Kwa wale wote ambao unaweza kwenda online, nenda kwa Facebook ENCC Mji wa Bwana, na kwa wale wa YouTube nenda Hebron Media, nawe utakuwa tayari kabisa kuhudumiwa kwa kina chake kwa yote ambayo Mungu ameyaweka kama hazina katika madhabahu ya mji wa Bwana. Kama ishara ya kukubaliana kwa maombi tunayotaka kuomba saa hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wastahili wewe kutukuzwa, kwani wewe ni Mungu wa milele uliyeweka hatima iliyo njema kwa kila mwenye mwili na kwa upekee wake kwa ajili ya msikilizaji huyu. Nakusihi e Bwana, mpe mdhihirisho wa yote yahusuyo wasaidizi wa hatima yake. Wasiuawe, wasifungwe gerezani, wasipigwe na magonjwa mabaya, wasipigwe na bumbuazi la akili, wasipotoshwe njia, wakutane naye na wakutane naye kwa wakati. Mungu uishie milele na kusihi mkono wako wa milele na uwe mkono wa utetezi, umtetee yeye, uwatetee wasaidizi wa hatima yake. Acha iwe ya kwamba akaishi akaitimize hatima yake, na wewe ukatukuzwe pande zote za maisha yake. Mpe hekima na roho ya ufahamu ya kupigana upande wa wasaidizi wa hatima yake, na maisha yake kamwe yasiwe mateka wala maisha ya kuombolezewa kwa Kosa hatima yake katika jina la uweza la Yesu Kristo, ndivyo ilivyotendeka. Amen. Mungu mwema na akubariki mno. Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Shalom, shalom.